Viongozi wengi wa dini wamekuwa wakijitokeza hadharani na kutangaza wazi misimamo yao kuhusiana na mambo yanayoendelea nchini Tanzania kwenye nyanja ya kisiasa. Sasa maaskofu Katoliki wao walishatangaza wazi msimamo wao, lakini pia maaskofu wa makanisa mengine mmoja mmoja walishatangaza misimamo yao. Sasa kuna askofu mmoja anaitwa Askofu Bagonza. Huyu amekuwa akionekana ana misimamo ya kiwanaharakati na misimamo ya kiupinzani ambayo amekuwa akiitoa mara kwa mara. Sasa Askofu Bagonza amekuwa akiwa na maandiko tofauti tofauti kuhusiana na mambo ya kisiasa jinsi yanavyoendelea nchini Tanzania, na mara nyingi amekuwa akionekana ni mtu wa kukosoa. Sasa leo hii Askofu Bagonza anaandika hivi: kitu hiki hakiko sawa, au mimi siko sawa? Uzoefu unaonyesha kuwa viongozi ni hatari kwa jamii kuliko hata magonjwa ya mlipuko kama Ebola, corona na kipindupindu. Magonjwa haya yanapolipuka huwa tunatoa elimu, tahadhari na kila njia ya kutumia kila fursa inayopatikana hata misibani. Hivi sasa tuko kwenye kampeni za uchaguzi mkuu, lakini kuna fursa tunazipoteza zinazoweza kusababisha tukapata viongozi hatari kuliko magonjwa ya mlipuko. Najieleza. Anasema hivi: nimetembelea jiji la Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha na kukuta hakuna mabango ya picha za wagombea wa vyama vingine isipokuwa kimoja tu. Kila siku televisheni ya taifa inarusha matangazo mubashara kwa chama kimoja tu, huku vingine vikinadi wagombea wao gizani. Magazeti mengi yanabeba taarifa za wagombea wa chama kimoja na kuwaacha wengine. Hata redio za kijamii zinatumia muda mrefu kila siku kunadi sera za wagombea wa chama kimoja na kuviacha vingine. Anamalizia kwa kusema, jamani, hata vyama vinavyodaiwa ni project au mpango wa pembeni, mdhamini wake ameshindwa kuviwekea mabango ili umma ujue vipo na kuviaminisha kuwa huu ni uchaguzi wa vyama vingi. Nini maoni yako wewe mwananchi? Haya sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Askofu Bagonza, ambapo kwa hoja yake kubwa anadai uchaguzi huu unaweza zaa viongozi hatari zaidi ya corona. Haya ni maneno ya Askofu Bagonza ambayo ameandika kwenye ukurasa wake kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, akijaribu kushare mawazo yake na wananchi au waumini, pengine mimi naashumu pengine ni waumini wa kanisa lake, akijaribu kusema kwamba naamini uchaguzi huu unaweza kuzaa viongozi hatari zaidi ya corona, yeye akiamini uchaguzi huu hauna ile misingi anayodai yeye kuwa ni ya uhuru na haki, kwamba uchaguzi huu umebezi upande mmoja. Sasa kuna watu wameweka maoni yao hapa. Kuna mtu anasema it's Sir Justice anasema hivi, huyu baba anatupambania sana kutufungua ufahamu. Shida ya Tanzania wengi ni michele. Kuna mtu anaitwa Idi namba 1 anasema mimi ni Muislamu, hapo umepiga mwingi. Bagonza hajawahi kurudi nyuma kwenye kusimamia haki, ndio maana watesi hawakutaka awe mkuu wa KKKT, maana amenyooka kama rula na wao wanapenda machawa. Unaona? Sasa haya ni maoni tu ya wadau tofauti tofauti ambao wameweka maoni yao kuhusiana na hili swala au masuala tofauti tofauti yanayoendelea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare uwe wa kwanza kupata taarifa nyingine kama hizi. Chao.